Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na msikilizaji popote pale ambako unaendelea kukufuatilia habari zetu kwa muda huu, na tunakusalimu kwa majira ulionayo kwa sasa. Matumani yetu ni kwamba nyote mnaendelea kuwa waheri wa afya hapo mlipo na mnakurubia simu zenu ili kuendelea kufahamu yale ambayo yamejiri kupitia chaneli yetu hii kwa siku ya leo. Tunakualika kwa mara nyingine tena kufuata habari zetu kwa siku ya leo, na miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia ni pamoja na zile zisemazo kuwa ndege za kivita za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeendelea mara tena na mashambulizi yake siku ya Jumapili ya tarehe 21 Septemba 2025 kwenye maeneo yanayomilikiwa na waasi wa M23, hasa zaidi kwenye vijiji vinavyopatikana ndani ya tarafa la Masisi kwenye maeneo ya Nyarushamba, Kalembe na Peti kwenye usultani wa Bashali ndani ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Tutakujuza pia na habari zingine zisemazo kuwa watu watatu wameuawa na watu wenye kumiliki silaha wanaosusiwa kuwa mmoja kati ya wazalendo kwenye maeneo yasiyo mbali na kijiji cha Kalole tarafani Mwenga usiku wa kucha siku ya Ijumaa mosi ya tarehe 20 Septemba 2025. Malida wa eneo hilo wanaomba kwa serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini kuingilia kati kwa haraka iwezekanavyo kabla maafa yajawa mengi zaidi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kuna habari zingine nyingi ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Tunakuomba tuambatane mwanzo hadi tamati ili uelewe mengi zaidi kwa yale ambayo tuliyokuandalia. Na labda kabla zaidi ya kuingia kwa undani kwenye habari zetu hizi, mtazamaji, tunakusii kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi kwa siku ya leo, ni vizuri kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari, vipindi pamoja na mambo mengine ambayo yatakuwa muhimu kwako. Wacha sasa tuanze habari zetu hizi na habari zisemazo kuwa uongozi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaomba kwa wanajeshi waliojiunga na waasi wa M23 kurejea mara moja kwenye jeshi la FARDC, kwani wamehapa kiapo cha kutumikia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya wao kushikwa mateka na waasi hao wa M23 kwenye vijiji kadhaa ambavyo walivyovishika. Mwenzetu Safari Dilo Alimasi na ripoti kamili.
Uongozi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeomba kwa wanajeshi waliojiunga na waasi wa AFC M23 kurejea mara moja kwenye jeshi la FARDC, kwani wameapa kiapo cha kutumikia nchi hii ya DRC. Katika tamko kuu lililosomwa Ijumaa Septemba 19 na msemaji wa vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, Jenerali Sylvain Ekenge, jeshi la kitaifa limetoa wito haraka kwa majeshi yaliyojisalimisha kwenye uasi wa AFC M23 kuacha mapema mwongozo wa adui na kurudi tena kwenye jeshi sahihi. Akilenga askari waliopelekwa kutekwa huko Goma na Bukavu, Jenerali Ekenge alikumbuka kwamba hadhi yao kama ya kijeshi katika jamhuri inabaki kuwa sawa. Mlipata mafunzo ya kutumikia jamhuri na kutetea nchi ya baba kwa dhabihu kuu. Msiwape nafasi yoyote wale wanaotaka kuwatumikisha kama watumwa dhidi ya ndugu zenu wa damu. Aliwasihi wanajeshi wasisaliti kiapo chao kwa taifa, akichukulia kitendo chochote cha kushirikiana na adui ni kisichosamewa. Jenerali Ekenge alisisitiza juu ya hitaji la kurudisha mashambulio dhidi ya waasi, akiguswa na msukumo kutoka kwa askari waliohamishwa na Seiseri kutoka kwenye kambi ya MONUSCO huko Goma au wale ambao tayari wamekimbia safu ya M23. Katika fursa hiyo kidogo, fanya kila kitu kugeuza mzinga dhidi ya adui, kuacha safu zake na kujiunga na FARDC. Nafasi zenu katika safu ya FARDC zinabaki kuwa sawa na tunaendelea kuwazingatia katika hifadhi data ya jeshi. Tunawatia moyo kurudi tena kwenye kambi za nchi kwa njia zote zinazowezekana, alihitimisha. Wito huu unakuja katika muktadha wa mvutano mkubwa katika mashariki mwa DRC ambapo mapigano kati ya FARDC na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda yanaendelea kushamiri kila kuchao.
Na kama tulivyokujuza kwenye muktasari wa habari ya kwamba huko Masisi ndani ya mkoa wa Kivu Kaskazini ni kwamba mashambulizi ya ndege ya kivita iliyoendeshwa nayo jeshi la taifa FARDC iliendelea mara tena tarehe 20 Septemba 2025 kwenye vijiji kadhaa vya tarafa la Masisi kwenye maeneo ya Nyarushamba, Kalembe na Peti Usultani wa Bashi kwenye vijiji vinavyomilikiwa na waasi wa M23 ni ndani ya jimbo la Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa habari tulizo nazo zaeleza kuwa vifo vingi vimeripotiwa katika maeneo hayo kwa upande wa waasi wa M23 na hata pia kwa raia wasio na hatia katika maeneo hayo. Jeshi la taifa FARDC wanatumia ndege za kivita ili kuendelea kushambulia vijiji kadhaa ambavyo vinashikwa na waasi wa M23 kwenye maeneo ya mkoa wa Kivu Kaskazini, hasa zaidi kwenye vijiji vya tarafa la Masisi katika maeneo hayo. Mashambulizi hayo ya jeshi la taifa kwenye vijiji kadhaa vinavyomilikiwa na waasi wa M23 kwenye maeneo ya jimbo la Kivu Kaskazini yalianza tangu tarehe 18 Septemba tarafani humo Masisi, jimboni Kivu Kaskazini. Tukio hilo limeanza kuwapa matumaini makubwa Wakongomani, hasa pale kwa kukomboa miji na vijiji vinavyomilikiwa na waasi wa M23. Baadhi ya raia wadai ni vema serikali ya Kongo ingechukua hatua hiyo tangu mapema pale ambako waasi wa M23 wameanza kushambulia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa hivi jeshi la taifa FARDC kupitia serikali yake inaonesha kuwa na msimamo kwa sasa hivi kwa kuendelea kugomboa vijiji na miji ambayo inaendelea kumilikiwa na waasi wa M23, haswa pale ambako wanaendelea kutumia ndege za kivita ili kushambulia kwenye kambi za waasi wa M23 kwenye maeneo ya tarafa la Masisi jimboni Kivu Kaskazini. Mengi zaidi kutokana na habari hizi za mapambano katika maeneo hayo, endelea kufuata habari zetu zinazofuata. Tuangazie na huko Mwenga ambako watu watatu wameuawa na watu wenye kumiliki silaha wanaosusiwa kuwa mmoja kati ya vikosi vya wazalendo kwenye kijiji kinachopatikana pembezoni na Kalole tarafani Mwenga usiku wa kucha siku ya Ijumaa mosi ya tarehe 20 Septemba 2025. Malida wa eneo hilo wanaomba kwa serikali ya jimbo la Kivu ya Kaskazini kuingilia kati kwa uharaka iwezekanavyo kabla maafa hayajawa mengi zaidi katika maeneo hayo. Mwenzetu Izake Mulucha Ashibe na ripoti kamili.
Taarifa tunazo ni kwamba mpaka sasa hali ya usalama yaonekana kuendelea kuzorota kutokana na vurugu za wazalendo wao kwa wao katika maeneo mbalimbali tarafani Mwenga. Kwenye kitendo cha usiku wa siku ya tano kucha siku ya sita, duru yetu yaonyesha kuwa watu watatu wengine wameuawa kama alivyoeleza lida mmoja aliyehifadhi jina lake kwa ajili ya usalama.
Tunaendelea kuwa na sikitiko ya kuona Mwenga mshefulia ya territoire vifo vinaendelea kujichomoza siku baada ya siku. Kwa usiku ya jana kunako groupement ya Bamulinda chini ya village Kalole kwa nafasi inaitwa kwa Masenge, watu tatu walipigwa masase, mama mmoja na wanaume wawili, na walikufa tu, wakakufa wanapoteza maisha. Na hii tunaendelea kulia zaidi, sababu kifo ya mtu mwenye anapigwa masase inaonyesha kama kuna mshikai wa silaha mwenye anapiga masase. Hii hali hatukukuwa nayo mjini, kiukweli hatukukuwa nayo. Ni hali ya kigeni yenye inawinda uharibifu ya Mwenga na kuruhusu hii utisho kuingiza adui ndani ya Mwenga. Kweli tunalia sana, tunalia sana, na tungelitamani viongozi kila mmoja kwa ngazi yake kutujia na msaada wa kuleta ukimya ndani ya mji wetu wa Mwenga. Kiukweli ni mateso, wamoja kuingiliwa mumanyumba kwa mwendo za usiku, kupigwa, kuchunguza chini ya mamatela kama muko pesa, usipokuwa na pesa unapigwa. Wengine wa publifoniste kuwapora matelefone na kuwaexige kulipa matelefone zenye hazikuwekeshwa nao wapendwa washika silaha. Kweli mtaa wa Mwenga ni kilio, ni kilio sana.
Wakati hayo yakijiri, katika eneo la Lugushwa milio ya risasi imesikika na hivyo kuzorotesha zaidi usalama.
S'il vous plaît, hali iko mbovu tu Lugushwa, alero je vous parle. Nikisema Foka Mike ninaona jeshi yake yote, ninaona jeshi yake balienda kusudi bapigane na maaskari ya mzee Nyakiliba Lugushwa kule. C'est-à-dire quand on parle de Nyakiliba, Selon Foka Mike, FARDC na ile kundi ya Malaika, ni kusema il faut tu kumushambulia. C'est pourquoi mimi nilikwambia kama siko upande fulani wala upande fulani, lakini lengo ni kuingiza adui mumwenga. Ça je souligne pourquoi balitoka hapa bote pamoja kwa masikilizano bakwenda na vunja mabarrières, lakini leo inakuwa kupigana. Basoda ya Foka Mike balienda mpaka ku position ya batoto ya mzee kule Lugushwa, na matatizo iliingia kule des tirs, batoto bakatoka bakakimbia. Lwindi, askari ya Leblanc benye biko upande ya mzee Nyakiliba bakabambana na baaskari ya bamalaika, c'est-à-dire entre ni ile tu, manake njia ibakie tu wazi, adui aingie. On ne mâche pas les mots. Kama ingeliwezekana papa, hata kuisema tunaweza isema, hapana ile mamiza yenyewe uongozi kwenda na tiatia mabitu moya yenyewe haina maana, ha? Atufurahie ile kila siku population kufa, kila siku population kufa. Lui même il a difficile ya kuonyesha kama population iko na kufa, ha? Mimi nasikia saa hii ase no kutakuwa réunion nani ya conseil ya sécurité. On a toujours fait des réunions mais mule mule ndani ni bumanjamanjama tu, bumanjamanjama bwa kutaka tu Mwenga itombe. On n'est pas content de ça. Je vais dire la vérité, il faut cracher la vérité. Ile yenye inasemekana njo kweli.
Mwishowe, mmoja kati ya malida wa Mwenga ameomba kwa uongozi wa kijimbo la kijeshi kubadili kamanda wa regiment yenye kuwa pa Mwenga kwa sasa, kwani anachangia katika hali mbaya ya sasa.
Waliopatia maaskari wa kutoka Maniema, wale waaskari wa Malaika, vifaa ya kupiga mzee ni FARDC. Tuliona na macho jinsi walipanda mikono wazi kule yulu na wakapewa ile vifaa. Sisi population tulifikiri kama wanaenda kuvita. Punde kidogo tu wakaenda kule kumakao ya mwenzao kupiga, kuchoma, kuharibisha kila kitu. À notre grande surprise, kulikuwa pia mbuzi zilikuwa pale biko napiga mikuki mumbuzi na wanakia nasema seba namkata kichwa, biko wakiwa anaonyesha damu mwingine. Picha zimoja za mubaya sana. Kuko mtu mmoja hapa kwetu, siwezi kuacha ile jambo. Muko mtu mmoja hapa kwetu yanakuwa un spool wa secondaire, il n'est pas n'importe qui. Mubake Ngingingi yambe watu nakanza. C'est un homme qui se respecte, il n'a pas de problème avec les gens. Mais balimwingilia busiku kupiga piga masase kwa mwake munyumba ya nyumba ya brique, kutobola tobola, s'il vous plaît, kumkuta kuchumba, kumulalisha chini, pinduza matela, ilibidi nyumba alerte kumulomba makuta. Haiko hivi aseme o baskari ya benye balitoka njo biko nafanya vile. Ce sont eux. Isitoshe balingia munyumba moya ya nani hapa hivi ya publiphoniste, banakia na lokota kajalada kamwa kabo hivi kama jeton, banakia piole kiana pale, ilibidi ule kiana par justesse alipe $120 njo bamuokoe. Le motard bakitaka sema tu hivi bababebe na carburant kiisha, inafaa kupigwa na kumwambia naweza kukuponda kichwa. No, population ya Mwenga inachoka, na kama ni complicité njo yenye banani biko mwayo hivi bamotare, kila mtu iko napenda basi atie moto yake munyumba, na kani kukufa na njala bakufe na njala. Donc nakusi wambi gouverneur, kama ingeliwezekana vraiment on allait changer les régimes ici, les gouvernements ici, kama ni gouvernement, kama régime, kama ni mainité, il fallait batoshe tu batu batupati batu bengine benye tutasouffler quand même.
Tukumbushe kuwa shughuli zote za kibiashara zimeripotiwa kuzorota baada ya kuuawa kwa watu hao watatu.
Na kupitia hapo ndiko ambako kabisa tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku ya leo. Mtazamaji na msikilizaji, tunakushukuru mara tena kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusihi mara tena, kama bado kusubscribe kwenye chaneli yetu, ni vizuri kufanya hivyo ili kuendelea kupata yale ambayo yataendelea kujiri kwa saha na dakika. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Usisahau mara tena kukomenti, kulike na kushare kwa wengine. Tukutanane baadaye panapo majaliwa.